Mambo,
Poa za wewe?
niko fresh, uko poa?
Niko poa.
Mm.
Yeah.
Maisha yanaendeleaje Dodoma?
Yako poa kiasi chake.
Mko au sio?
Eh.
Kwanza nikupe pole kwa sababu ya kile ambacho kimejitokeza. Tumeona namna ambavyo Paula na Harmonize wameweza kuichafua mtandao wa Instagram siku ya jana. Umebahatika labda kuiona pia?
Yeah, nimeiona.
Mm.
Na kwa upande wangu nilipomwona Harmonize yupo na Paul na Kajala, nilifikiri wanapendana, watajenga familia.
Mm. Yeah.
Kumbe Harmonize ni muongo.
Mm.
Alikuwa anataka kumchukua Kajala ili awe jirani na Paula. That's why alikuwa na Kajala ili amchukue Paula.
Ah, okay. Mm. Kwa nahisi kwamba yeye kitendo cha kuwa na Kajala ilikuwa ni kwa lengo tu la kumchukua Paula.
Yeah, I think kitu kama hicho. Alafu kwa upande wangu naweza nikamsifu Rayvanny kwa sababu amefanya mambo mazuri sana na alikuwa anampenda Kajala, alikuwa anampenda Paula kwa sababu mwanaume yeyote anayekupenda atakutetea kwa kila jambo na atakupigania kwa kila hali.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Na Rayvanny amempigania sana Paula.
Mm.
Kama mwanaume amempigania na alikuwa anampenda.
Yeah, okay.
E,
Watu wengi wanajiuliza labda kwa hiki kitendo ambacho kimejitokeza, kuna baadhi ya watu ambao wanamlaumu Rayvanny, wanasema asingeposti mitandaoni, angezungumza tu moja kwa moja na Paula ama akazungumza na Harmonize na wakaweza kulimaliza, lakini hakuna ambacho kiliendelea. Kwa upande wako, Rayvanny kuposti mtandaoni ni sahihi?
Ndiyo ni sahihi kwa sababu aliposti lakini aliweka kama kimvuli. Hakuposti afu akaonyesha maumbile ya Paula. Hapana.
Mm.
Naona kwa upande wangu amempigania.
Mm.
Najua kila binadamu binadamu hatujakamilika.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo Rayvanny naye alikuwa amefanya kosa sawa kutembea na mwanafunzi japo alikuwa anampenda.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, okay, lakini Rayvanny kwa namna ambavyo tunajua inawezekana kulikuwa kuna mapenzi ya dhati, that's why anaendelea kumpambania. Vipi kwenye uhalisia wa maisha? Wewe ni mrembo, wewe ni dada, ni mtu ambaye unafahamu mahusiano kidogo, najua. Hebu jaribu kutuelezea uhalisia kwa upande wako. Ilishawahi kujitokeza labda na wewe ukakutana na hali kama hii ambayo imemkuta Paula?
Hapana. Sijawahi kutokea na hali kama hiyo. Lakini pia kuna rafiki yangu ashawahi kutokea na hali kama hiyo, lakini tuliyamaliza yakawa sawa.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Na kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo naona, hii ina madhara gani kwa mwanamke?
Kwa mwanamke unakuwa umedhalilika sana, kwa sababu nadhani Paula amedhalilika kutoka na baba wa mama, yani unatoka na baba yako make Harmonize ni kama baba yake, kwa sababu Harmonize alikuwa anatoka na Kajala, kwa hiyo ni kama baba yake.
Mm. Yeah, okay.
Yeah.
Na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba mwanzoni yale mahusiano ya Paula, mama yake na Harmonize yasingeweza kudumu kwa sababu ilikuwa imeshagundulika, imeshaonekana kabisa kinachoenda kujitokeza ni kwamba atakuja kutoka na mtoto atoke pamoja na mama pia. Kwa upande wako unahisi hiki ambacho kimejitokeza kilikuwa kinabashiri uhalisia ama ni shetani tu amempitia labda Harmonize akajikuta ametuma zile message?
Hapana, sio shetani. Hicho kilikuwa kina uhalisia, kwa sababu ukipitia hata kwenye mtandao watu wengi walikuwa wanaposti Harmonize unampigania Kajala, unampigania Kajala mtoto wake kwa sababu unataka kutoka na mtu fulani na Paula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa anampigania Paula, anaumia vile alivyotoka na Rayvanny.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, kwa hiyo unahisi kumbe kulikuwa kuna kaugomvi ka chini kwa chini, manake unasema ni kwa sababu alikuwa anatoka na Rayvanny, na kuna video zile ambazo tumeona, lakini Harmonize alikuwa anampambania sana Paula, nadhani tuliona pia mpaka mahakamani, amini kituo cha polisi walipelekana.
Ndiyo walipelekana, alafu Sio sikupenda, nilipenda lakini sikupenda kwa sababu Rayvanny alipelekwa kituo cha polisi, mahakamani, akasongwa.
Mm, mm,
Harmonize alipanic sana.
mm,
Kwa upande wangu nilijua anamtetea Paula, lakini kumbe alikuwa ana upande wa pili,
mm, mm,
anapitia njia za panya tuseme.
mm,
Anamtetea Paula, kumbe anamtaka yeye. Kulikuwa kama kuna ugomvi wa chini chini ambao walikuwa wanajuana wenyewe.
mm,
Ndio maana alimpeleka mahakamani Rayvanny, akamsonga, akampeleka polisi.
mm.
Lakini sio kwamba Rayvanny alikosea. Hamna binadamu ambaye yuko sawa.
Ah, okay.
Especially mwanaume na mwanamke ni kawaida kupendana.
Mm.
Yeah.
Ah, okay, sawa. Mwanaume na mwanamke ni kawaida kupendana. Na tukija kwenye uhalisia wa kawaida sasa, uhalisia wa maisha ya Rayvanny na maisha ya Harmonize, kwa unavyowaona wao, unahisi maisha yapi ambayo kwa upande wako wewe unaweza kumshauri Paula awe nayo baina ya hao watu wawili? Harmonize anampenda kweli Paula, Rayvanny anampenda kweli Paula, na tumeona kinachoendelea mitandaoni ni kila mmoja anaanza kuonesha uwezo wake wa nani ambaye anaweza kawa naye.
Kwa upande wangu nadhani Harmonize hawezi kuwa na Paula. Never, hawezi kuwa na Paula kwa sababu kwanza Harmonize ni baba, kama baba, yani kama baba kwa sababu ametoka na mamake. For sure, nikuulize kitu.
Mm.
Unaweza ukatoka na mama, yani unatoka na mama na mtoto. Kwa wewe hapo unaweza kufanya hivyo? Huwezi.
Ni swali gumu.
Yeah, huwezi kufanya hivyo. Na ni yani hakuna mwanaume ambaye anajielewa kichwani akafanya kitu kama hicho. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Yeah.
Na kwa upande wa Rayvanny, kwa nini unampa vigezo kwamba Rayvanny yeye anaweza kidogo akafaa kutoka na Paula?
Naweza nikasema kidogo anaweza kufaa kwa sababu Rayvanny tumeona anampigania sana Paula. Kwa sababu mwanaume yote anayekupenda lazima akujali kwa kila kitu. That's why Rayvanny anamjali sana Paula.
Mm,
Ndio maana akampigania, akaonyesha kuwa Harmonize hana lolote.
mm,
Anataka kumtumia tu, anamtaka Kajala ili awe na Paula.
mm.
Yeah.
Na kwenye kile kipindi ambacho hapo nyuma kilijitokeza, tuliona Rayvanny aliweza kuandika ujumbe wa kumwomba msamaha mama Paula, I mean Kajala, akawa amesema anaomba asamehewe kwa sababu alichokuwa amekiposti hakuwa na nia mbaya na hakiwa na mlengo mbaya. Alikuwa yeye ameposti tu kwa sababu ni video kama video zingine. Nadhani pia wewe pamoja na mpenzi wako ambaye mimi simfahamu, video kuposti za kawaida mkiwa pamoja, si huwa inajitokeza?
Ndiyo inajitokeza, lakini sio kuposti picha za uchi, hapana. Sijawahi.
Mm. Na okay, sawa. Na linapojitokeza swala la ugomvi baina yenu, labda wewe na mpenzi wako, imefikia hatua kama hiyo, labda tuanze, ilisha kujitokeza akawa analazimisha labda kukupiga ukiwa mtupu, labda na wewe mpenzi wako unayempenda ama anayekupenda, ilisha kujitokeza?
Hapana, haijawahi kujitokeza.
Na ikijitokeza siku akalazimisha, nini kitatokea?
Kwa upande wangu mimi siwezi kupiga picha kama hizo.
Mm.
Yeah, siwezi.
Ah, okay.
Kwa sababu najua leo na kesho binadamu hatujakamilika. Leo na kesho tunaweza kugombana.
Mm. Yeah.
Akaposti picha, akaniposti.
Mm.
Kwa mwanaume haina shida, lakini kwa mwanamke ni fedhea kubwa.
Inakuwa ni hatari. Ah, okay.
Yeah.
Na unamshauri nini sasa Rayvanny pamoja na Paula? Rayvanny ameshaonyesha kupambana hivyo, unaweza kumshauri kitu gani?
Mimi naweza nikamshauri Paula amkubali tu Rayvanny, awe na Rayvanny, lakini sio Harmonize.
Sema Harmonize.
Yeah, kwa sababu Rayvanny anampigania sana.
Mm.
Sawa amekosea, lakini anampigania sana.
Mm. Ah, okay. Bwana Mwana HAS_BILLION, nilikuwa na mrembo wangu hapa ambaye amenifahamisha mambo mengi sana kama mwanamke, kila ambacho amekichukulia, lakini pia amelalia sana upande wa Rayvanny. Nilijua pia atamtetea Harmonize, sijajua kwa nini.
Siwezi kumtetea Harmonize kwa sababu Rayvanny nimeona. Unajua huwezi kumtetea mtu ambaye hajafanya kitu chema.
Mm.
Yeah.
Ah, okay.
Mi namtetea Rayvanny kwa sababu anamtetea, yani anampigania sana Paula, anampigania kama mwanaume, anamjali.
Mm. Ah, okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,